BMG pamoja daima.
Ukifika Masumbwe usipoongelea madini hueleweki. Maisha ya watu wa Masumbwe yana uhusiano wa moja kwa moja na madini. Masumbwe hii unayoiona Mheshimiwa Waziri Mkuu imejengwa na wachimbaji. Ni kweli ziko shughuli nyingine za kiuchumi, lakini shughuli za uchimbaji madini zimeajiri watu wengi sana. Na kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe umetupa maelekezo, umetuongoza namna ya kuwahudumia wachimbaji wadogo. Limetajwa eneo moja hapa la Nyakafulu ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikiwa mdogo kabisa toka mwaka 82 ni makampuni ya kigeni yanapishana kumiliki kwenye eneo hilo, na lina ukubwa wa hekta 446. Watanzania hao unaowaona kwa miaka mingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamekuwa wakimbizi, wakienda na sokomoko zao wanafukuzwa. Wamekimbia kwa miaka zaidi ya 30, wanafukuzwa. Leo ilikuwa kampuni ya Resolute, kesho inakuwa kampuni ya na nyingine nyingi zimepita hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, machozi ya watu hawa ni mengi sana, na wewe umetuelekeza tuwasikilize, tuwahudumie. Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kutii kile ambacho wewe umetuelekeza, na hawa watu Mheshimiwa Waziri Mkuu wanafanya kazi kubwa sana kwenye madini hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna viwanda vya uchenjuaji wa madini zaidi ya 27, na hapo wameshazalisha dhahabu zaidi ya gramu 70,821.29. Wananchi hao wamezalisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Thamani ya dhahabu hiyo waliozalisha hapa Masumbwe ni bilioni 6 na milioni 46. Hawa unaowaona bilioni 6 wamezalisha. Wameitikia wito wa kibao kilicho mbele yako cha hapa kazi tu. Wamefanya kazi mchana na usiku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wizara yako ya madini tutawaunga mkono. Nimesimama hapa kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu mkubwa. Hawa ni mashahidi, wanyoshe mkono kama leo wanafukuzwa pale Nyakafulu. Tumewaruhusu wanachimba. Tunachofanya ni kuweka utaratibu wa utoaji wa leseni kwenye eneo hilo. Lakini kule Kanegera walikuwa wanafukuzwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na Shenda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi ya hekta 254.45 zimeshikiliwa na makampuni ya kigeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka mingi inatosha, na hawa nao waonje kidogo. Lakini ziko kampuni, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zinafanya utafiti hapa Masumbwe, hapa Mbogwe. Tumezipa leseni 70. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasikitika ni leseni moja tu inayofanya kazi, nyingine zote wamezikalia. Wanasubiri hawa wakienda kuchimba wakagundua madini waje waombe polisi tuwafukuze. Nikuombe mkuu wa mkoa, wewe ni mpiganaji, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, akija mwenye leseni anakuambia kawafukuze hawa, muulize kwanza Wizara ya Madini wanakujua? Haiwezekani Watanzania wa Masumbwe wageuke kuwa watu wa kukimbia. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli inawapenda ninyi, na ninyi onyesheni mapenzi kwa serikali hii kwa kulipa kodi. Tunafahamu yako matatizo Nyakafulu, wako watu sio waaminifu. Nilikuja hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu siku 3 zilizopita, tulizungumza tukaelewana. Sitaki kusikia manyanyaso kwa wachimbaji pale Nyakafulu. Ninataka watu wote mfanye kazi kwa usawa. Elewaneni, fanyeni kazi kwa amani. Msipofanya hivyo, serikali ipo itakuja kuwasimamia. Na mimi ninazungumza kama kijana wenu, kama mtoto wenu, lazima niwaambieni ukweli. Lipeni kodi. Sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kodi tuliyochukua hapa, wamefanya kazi kubwa sana. Wameshalipa kodi zaidi ya milioni 337. Na hawa watu hawana miaka miwili wameanza kuchimba, muda kidogo tu wamelipa. Ni waaminifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuomba tukija kwako, tunaomba serikali hawa watu wapatie maeneo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwashike mkono.
BMG